Unajua ma ni mane, pe pesa, nzi nzima, mane pesa nzima. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Yeah. Kwa hiyo ukitaka kuwa na mwanamke, ukitaka mwanamke akupende na azidi kukupenda, kwanza inabidi umkiafu. Kuna vimaneno fulani hivi, yani unabidi umpe vimaneno fulani vitamu. Unajua mpenzi, yani wewe umeniganda kama gonjwa la UTI. Wewe mpenzi hauchuji kama ugonjwa wa ukimwi.
Sasa mbona kama unaongelea mambo ya magonjwa tu hapo na sio mapenzi?
Ndio mapenzi yenyewe hayo.
Soweto, Soweto, Soweto,
Sasa mimi sikajichanganya na mimi nikauza. Nimeuza godoro, nimuuzia demu. Demu kanifuata mpaka hapa ofisini. Kaanza kulalamikia, oya vipi mbona godoro ina kunguni? Mimi nikamchana, oya au kunguni kunguni vipi wewe? Labda huo ni uchafu wenu nyie, utaambiaje godoro ina kunguni?
Hiyo wakinyo jombo ulivyoelekeza si wewe baba yako ashaelewa kipindi.
Sasa mara kaja mara ya pili tena. Na mara pia haja peke yake. Kaja na ubalozi mzima wa Soweto. Tena kaja na migambo.
Ah, baba ndio kwamba ananisachi huyu raia ni mimi au ni gani hata nitoke spidi mwendo angiri mkia juu unawaita.
Sasa kusachiwe vipi wakati mimi ndo nimewauzia godoro?
Ah, jombo kwa hiyo ulikuja watapeli au ni gani?
Sio hivyo, afu kibaya zaidi mwanangu.
Ah,
Demu alikuwa mchizi. Mchizi imefika hatua mpaka ameugua kifua kikuu amelazwa hospitali.
babako hapo hapo jomba, kwanza ilikuwa nitakuwa babako kwanza udafanje wewe kwamba babako ilikuwa nakuonaga ni fake la unanichomeshaga kwenye manani yangu chali yangu kinyama. Siasikia ni gani? Ile godoro yenyewe kwamba itakuwa isilazwe chini jomba. Chakwa kwanza jomba sasa simamishe ikae hivi rai yangu kama rula kwanza ile nitakuwa udanje wewe. Sasa bora amefuata kama vifua vikuu jomba ase. Sasa hiyo bora mavifua vikuu angepata hizo mapumu ashindwa hata pumua tunze to hizo moshi rai yangu. Sema ni gani? Maelekezo ni nini? Hebu ni fodolee chapchele hapo.
Ah, mimi hapo inabidi tu tufanye tu kama tunarekebishana fresh. Maana mimi nilibadilisha godoro, nikakopa flash wakanipa godoro.
Ah, babako mimi flash ndo sina. Unaona hapa yenyewe sina hata kiredio ingekuwa nakula kula hata mangoma rai yangu. Ni kwamba yenyewe niko apeche along. Hapa yenyewe nataka nikatafute dogo ranta.
Sasa mwanangu tulibadilishana godoro na flash. Sasa mimi ulishia flash yangu tayari mimi godoro limeshachoma.
We ni mpanga nini wewe ushaona gapi flash na badilishwa na godoro na wewe au unaleta machule ya kidandara na wewe. Wewe raia ni gani kwanza? Hapo yenyewe suna ni gani? Mimi ni mkaksi laana kuja hata nikukili wewe raia kwanza sijaletea maelekezo ambaye mimi sielewi jomba asi. Kwanza ni ujue sema ni gani? Na kitingilingilia hapa kwanza yenyewe. Aka hapa jomba asi aka ndo aka kaka moko moko chale yangu ndo aka kaka moja moja babako natoa tu line na kugea chale yangu napiga hata mambrax hapo mageto nini atimbe kwa fasi unachikichia mazaga nini suna ni gani?
Ah, unafeli bwana, mishe zako zinazingua mwanangu.
Nazingua nini afu kwanza jomba mbona unaniumbisha sana wewe mara yote hata nikuta hata ninase jomba. Kwani ulikuwa unatakaje jomba asi?
Mimi nataka urudishie flash.
Wewe ni gani mimi sina flash box nini wewe raia unataka flash mbange?
Hapana, hapana, sitaki flash.
Takuzima wewe pimbi.
Nenda nayo tu flash. Sema mwanangu ledu. Oh ledu. Sema mwana, wewe mwana.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Na mimi nimezingua flash na godoro.
Tawile. Tawile, Tawile. Yaani mimi nilikuwa nataka yani kwamba yani kama inawezekana nikiichukua, yani mimi nataka kwenye show yani kwanza nilipie, yani nataka wale wa kulipiza lipiza. Yani kwa hiyo kama kunaweza overdose yani. Heshima itarudi mganga, heshima ya uswege itarudi mtaani na chumbani. Nashukuru sana, nashukuru. Na kama Kutakuwa kuna kama labda majini na mapepo au si unaotumia kama wanatumia vinywaji vyovyote, mimi naweza hata nikananiwa. Ah, nisamehe, nisamehe mganga, nisamehe. Haya, nisamehe mganga, nashukuru sana. Kwa hiyo ni jambo hili limeisha. Ah, mganga kata huyo. Hai, Viki na wote mlio ni dharau, mutaingia kwenye mfumo muda si mrefu. Soweto mtakomaje? Je, nimrudie mwamba kama mwamba. Oya mwanangu, tatizo limeisha kabisa sasa hivi mimi nagonga yani amesema tatizo hili limeisha, alivyonihakikishia. Amesema ameshawatibu watu ambao hata hizi sekunde 30 mbona mimi niko na nani, yani hata ambao hawafikishi sekunde na wameenda pale wamepona. Alafu mwanangu, mbona sijai kuona mganga mkarimu? Huyu atakuwa na masters. Yaani mimi tulivyoongea vizuri na alivyonielezea tatizo lenyewe, mimi nikaanza kuliona tatizo kama sio tatizo, na akaniambia yani kwake ndio mwisho wa yote, funika nini si wanaita. Kwa hiyo mimi nataka kesho, alafu nikitoka ikiwa bado ya moto moto, naomba mechi ya kisasi. Tamtafuta mtoto hapo niombe mechi ya kisasi. Oya mwanangu, kesho nakupitia hapo mwanangu, nisaidie hilo jambo kesho tulifanya. Yaani kama kuna shughuli zozote nitagharamia. Oya, asante sana ndugu yangu, wanakushukuru sana kwa kunipambania. Heshima mwaka huu lazima irudi, mwaka wa kufosi huu uswege kwenye ubora wake, sukari ya mabinti, mzee wa toto, nitawagonga mihuri mwaka huu, kaka wakome.
Haya sasa. Shika kalamu yako. Fungua daftari. Hapo neno la kwanza andika mapenzi hapo.
Hapa juu.
Andika mapenzi. Ya. Kwanza inabidi ujue maana ya mapenzi. Leo tutalinyumbua hilo neno mapenzi. Sawa? Ya. Unajua ma ni mane, pe pesa, nzi nzima. Mane pesa nzima. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Ya. Kwa hiyo ukitaka kuwa na mwanamke, ukitaka mwanamke akupende na azidi kukupenda, kwanza inabidi umkiafu. Kuna vimaneno fulani hivi, yani inabidi umpe vimaneno fulani vitamu. Unajua mpenzi, yani wewe umeniganda kama gonjwa la UTI. Wewe mpenzi hauchuji kama ugonjwa wa ukimwi.
Sasa mbona kama unaongelea mambo ya magonjwa tu hapo na sio mapenzi?
Ndio mapenzi yenyewe hayo. Mapenzi, kuwa na pesa, kuwa na maneno mazuri. Hata kwenye Biblia imeandikwa. Unajua hata unapoona wanyama wa kuku, bata, ukiona barabarani wanafanya mapenzi, inabidi wafukuze, waache kufanya mapenzi. Kwa sababu sisi tumeambiwa Tulinde wanyama wasifanye vitu vya kijinga. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa teacher.
Kwa hiyo maneno hata kwenye Biblia yapo. Kwa hiyo inabidi umpende mpenzi wako, umpe maneno fulani hivi mpaka mwenyewe aseme ah, kweli.
Kwa hiyo sasa hapo mapenzi ni nini?
Mapenzi. Yes, sijajua. Lakini mapenzi ni pesa. Mapenzi ni pesa, mapenzi ni pesa. Yeah, mapenzi ni pesa.
Kama kaa.
Vipi?
Poa. Ile tuko tunawasiliana.
Namba zangu umetoa?
Nimepewa namba na Sada Mijudo, dada yangu.
Yaani dadako Sada Mijudo ndo amekupa namba zangu.
Ndiyo.
Sasa hivi una shida gani?
Na matatizo kakaangu. Saida ananichanganya. Anapita na wanawake mbele yangu, anaongea yani ananidharau sana. Ya kuwa mimi namfanyia kila kitu.
Sedede anakuchanganya wewe. Vipi yani kwamba kuna madaftari yako labda ulimwazia wake mdogo wangu mimi sio mwanafunzi, mtu mzima, kwamba anakuchanganya nini kwamba? Ni mwalimu alikuwa anakufundisha hapa kuna baadhi ya topic hajakumalizia.
Amna, ni mpenzi wangu. Sasa naona kama ananiletea dharau, yani anatembea na wasichana mbele yangu, yeye ananifanyia dharau, ya kuwa mimi namfanyia kila kitu anachokitaka.
Wewe Sedede mpenzi wako. Sasa Sedede yule navyomfahamu mimi mzembe mzembe vile. Wewe kweli na wanafunzi miaka 30 kweli? Si bora achana na mapenzi, soma. Ila unafaa kwa matumizi lakini sio mbaya.
Nitaongea vyote lakini mapenzi ni pesa. Ah, mapenzi ni pesa baba. Mapenzi pesa.
Sasa kama mapenzi ni pesa, hivi vya nini sasa?
Si ndio maana nimekwambia njoo na biki na daftari ili nikupe somo.
Ilibidi yani mwanzo tu uniambie kwa bwana mapenzi ni pesa, ili nijue kabisa kama mapenzi ni pesa.
Kwa bishana mwalimu wako. Inabidi nikupe mifumo. Nikupe mifumo. Kwanza mpenzi wako akiwa anakuja, itabidi mtumie nini?
Nauli.
Nauli. Unatumia nini?
Pesa.
Unatumia pesa. Sasa amefika geto, itabidi yale utatumia nini?
Pesa.
Pesa. Umeme ndani hamna, inabidi mfanye mambo yenu pale nini ile, unajua inabidi utumie feni, kwa hiyo inabidi kidogo kabaridi fulani hivi, kwa sababu tunajua joto la Soweto lazima utaweka umeme, utatumia
Pesa.
Kwa hiyo sasa katika mzunguko wote wa mapenzi
Pesa.
maokoto hivyo tu yani.
Kwa hiyo mapenzi ni pesa.
Mapenzi ni pesa, kama huna pesa utoboi.
Kwa hiyo sasa Ticha Ndeshe,
Yeah.
wewe mke wako umempata pata vipi?
Uviki. Yaani Viki ni historia kubwa kidogo. Lakini sasa nakupa siri. Nakupa siri. Soweto nzima hii hawajui. Yule Viki.
Sasa wewe Sedede wewe, yaani Sedede anachokuchanganya kipi? Na ushamba ule. Kitu gani anaweza kukuchanganya Sedede?
Show zake ndo zinanichanganya.
Sedede.
Sisi tukiwa wadogo. Kwa wadogo hivi. Sasa sisi tulikuwa hatuelewi. Bi mkubwa alikuwa analia, yani analia mpaka anapiga magoti. Umeona? Tukiona tu bi mkubwa siku hiyo anampigia magoti mzee, anamuomba msamaha. Mimi na Sedede tunaungana naye na mama, tunapiga magoti wote watatu kumwombea msamaha kwa baba. Alikuwa analia mama. Ala, nilikuwa sijui kwa nini mama alikuwa analia kipindi kile.
Sijakuelewa, yani kivipi yani?
Tulia, utanielewa, story haijaisha. Ila sijali. Utajua. Kuwa mpole. Wenzako walikuwa na papara kutaka kujua story inaisha vipi. Walikuwa wanakosa vitu vitamu. Ila hapo wewe tulia, utapata. Nasikia baada nilivyokuwa ndo nilikuja kugundua kwamba kwa nini mama alikuwa analia. Sisi asili yetu wazee wa show. Sikia sasa. Kama Sedede ligi daraja la pili anakuzuzua unalia. Vipi kwenye Premier League kama mimi Selele, king of this Soweto, si utagaragara kabisa. Mimi nitakusaidia. Sawa? Sedede anakusumbua, njoo upoe na baharia.
Lakini
Lakini za nini? Sikiza nikwambie. Sedede na ufupi ule hawezi show. Sisi hapa kadri tunavyokuwa juu ndivyo mtu anavyozidi kuwa mkali wa show. Kwa mimi ni mrefu kuzidi Sedede.
ya kweli hayo kuhusu urefu?
Sasa mimi nakupanga kwa vizuri zaidi ya Sedede. Sasa sikia hapa, so afu unajua tena, unajua mimi mtu mkubwa hapa, King of Soweto, Selele, jina kubwa. Ndio maana hata dada yako amepata namba yangu kirahisi, amekupatia Sada Mijudo mwenyewe anajua habari zangu. Kwa sasa tutawasiliana, afu mimi nitakuelekeza mchimbo gani utokee. Hizi uniform miaka 30 kwa baharia sio issue. Nikikuelekeza kuna sehemu ukifika tu piga jibu. Utanipata.
Mungu wangu. Si mbona makundi yapatikana?
Bila Facebook.
Eh.
Facebook kivipi?
Ngoja nikupe story fupi. Kuna siku toka zangu maskuli poa pale ndani na stress kibao. Chukua simu kana chati. Chati nini Facebook hapo. Asa kia nikiwa na peruzi nakutana na picha ya mzungu. Kia nikiperuzi picha ya mzungu. Nikaona Nikaingia kwenye akaunti yake. Amtumia message, mambo, kimya. Ah, mzungu. Kuwa ngawa hajui Kiswahili, nikamtuma Kiingereza. Hello. Bado kimya. Kaka kama miezi mitatu huko. Message yangu kaja kujibiwa. Kumbe bwana yule mzungu na Kiswahili anajua. Nikasema yes. Hapa ndo penyewe. Chati naye chati naye. Mwisho siku nikarusha kamba pale. Mtu akaniambia mimi wa Bongo au si weusi mia sio amini, hawana pesa. Umeona? Kama mapenzi ni pesa. Nikasema swala la pesa kwangu dogo sana, pesa mimi ninazo. Fresh, chumba kajaa. Sasa kuna siku akaposti picha kapiga na iPhone. Akasema hivi hizi simu ni shingapi huko? Maana huko kwetu bei sana. Akaambia huku simple tu, bei rahisi. Tumie hela basi niagizie. Simu haikuja.
Mganga, unatoka mjini unakimbilia huku polini, unakuja kujificha huku na una kipaji. Kama ishu unakimbia TRA, ungekuja kwa Wanyamwezi, sisi tukakukatia vibali, tukawa tunakulipia. Unakuja kujificha huku, unakimbia mapato, unakimbia sijui unakimbia nini mganga? Unakuja kuficha kipaji chako wakati Wanyamwezi wanatuacha mjini wenye matatizo yao. Alafu mganga, hizi shanga hii. Hizi shanga hata Viki anazo, alikuwa nazo. Mimi nikajua labda zinatumika kwenye mambo fulani ya mahaba. Kumbe hata nyinyi waganga mna nani? Mnazitumia. Au Viki alikuwa ananiwangia? Jamani. Hivi jamani si vitu vya baharini hivi jamani sisi hapa. Hata juzi mimi juzi nimetoka baharini nimeenda kula bata. Hivi vitu tunavionaga kabisa hivi watoto wanachezea chezea huko tunapigaga mateke. Ungesema mimi ningekuletea mjini. Jana mimi ningekuletea hata gari zima jamani. Hapo umevaa unajikuta Mnyamwezi. Na jamani si madudu ya konokono haya. Haya si konokono. Umejikoki, umesuka suka vidude vyako yani una Uganga ni kitu rahisi sana. Mara nia tunanunuaga kila siku hapa. Tena juzi Bunda ananiambia kama nataka shanga nyingine za kishua. Kwa hiyo wakitupa wewe ndio unaziokota hizo na okota hizo na unga unga unafanya uganga wako. Ungemwambia dalali bwana mwambie huyo Mnyamwenga aniletee cheni fulani kama ya Rick Ross au ya Diamond.
Sikuishia hapo bwana. Kaanza kuchati vizuri kabisa. Chati naye pale, chati naye. Mchumba anaelewa kweli. Sasa kumbe bwana mtoto akawa anadai anasoma. Kwa sababu mimi ndo nikajivika sasa majukumu ya baba. Tuma sana maada haya, tuma tuma. Tani kwa tuma na kutolea. Tuma sana. Siku akaniambia bwana, mimi kuna mzigo inabidi nikauchukue. Mchawi nauli. Kaambia fresh nauli nikamtumia. Mara sauzi kwa kuna migogoro. Walikuwa wanawazingua watu wageni. Ikabidi arudi nauli. Sasa mwamba nikatuma nauli, sina hela, katuma nauli. Tuma nauli airport. Mambo ya visa nini nini akawa anasumbuliwa sumbuliwa. Tuma tena pesa. Nimempigania wale mchumba. Nimempambania sana. Hata mwisho wa siku nikaona mambo mpaka lini? Nikamwambia kwamba mimi nataka uje. Njoo Bongo. Mchumba kaanza kuniletea mambo mengi. Oh, mimi huku nimwacha mama, siwezi nikamwacha peke yake. Kama vipi, kama ananipenda kweli, njoo. Sasa nikamwambia mimi huko mgeni, sikujui nafika vipi. Akaambia usijali, haina shida wala nini. Na rafiki yangu nilikuwa naishi naye Sauzi, kwa sasa hivi yupo Bongo. Nakupa namba yake, muwasiliane naye ili wote mtokee kwa Madiba, eh? Kapoe sehemu fulani za Unyamwezi kishua kunjoa, unaelewa? Kasema fresh haina shida. Kule mambo nikajichanganya pale. Safari Mbeya mpaka Bongo hapo. Nikafika. Nikakutana nao huyu mwanamama ambaye amesema atakuja kunipokea sasa. Ambaye ndo Viki, ambaye ndo mpenzi wangu kipindi hicho sasa. Sina mahusiano naye yoyote. Kanipokea pale kweli. Tukatafuta guest ili
Welcome to my city. Soweto, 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 Soweto.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 We don't mind nobody business now. So what? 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 We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 Anadanga danga danga ila pate uhai. Anakaba kaba.